Unaweza kuona watu wanadhani cocaine, heroin, mandrax ndio madawa ya kulevya tu. Bangi sasa, bangi inakuwa tatizo. Bangi inakuwa tatizo. Mnaona bangi ni bangi. Bangi. Unaona wanafunga sasa, inakuwa kama bidhaa. Bangi inakuwa bidhaa. Haiwezekani. Tunasema haiwezekani. Hawa vijana wakishavuta bangi anashika panga. Vijana hawa wakishavuta bangi anashika kisu. Anakunyang'anya simu yako iwe 70,000 au 200,000 kwa kukukata na panga. Kwa hiyo tunapofanya operation dhidi ya haya madawa ya kulevya, watu lazima watambue kwamba tunazuia vitendo vikubwa visifanyike baada ya hao wahalifu kutumia haya madawa ya kulevya yakiwemo bangi au cannabis sativa kwa jina la kitaalamu. Kwa hiyo unaona sasa haiwezekani wauze, wasafirishe, twende katika mfumo huu. Haiwezekani. Haiwezekani tunasema. Na operation itaendelea mpaka jiji liendelee kuwa shwari. Mmoja wa mlalamikaji aliyotoa taarifa kituo cha polisi, na zipo fikra kwamba mtu akiibiwa pesa haziwezi kupatikana. Nasisitiza, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam litamhoji kwa kina mtuhumiwa halisi ambaye amefanya tukio. Hatuishii kumkamata, tutatamani kufuata misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba kile alichohusika nacho katika wizi pia kinapatikana. Na hatuishii kukiri tu nimefanya kosa. Lazima ukiri, utuonyeshe kile ulichokiiba kiko wapi. Yani confession leading to the discovery of the stolen property. Narudia, ukiiba hauishii kutukonvinsi polisi kwamba mimi ni mwizi, nimekiri wizi. Utatuonyesha ulichokiiba kiko wapi, kiwe sehemu ya kielelezo katika kuifikishia mahakama ili ifanye maamuzi juu ya kosa ulilolitenda. Naondoa hofu na woga. Kwa hiyo anamnyang'anya mtu pikipiki, wakati mwingine kwa kumjeruhi. Tumefuatilia, wamekamatwa, na hizi pikipiki tunazoziona box ambazo zikishanyang'anywa zinaenda kutumika kwenye matukio makubwa, nazo zimepatikana. Nazo zimepatikana na wenye mali wamekwisha zitambua. Narudia, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halitakubali kutoa fursa kwa mhalifu au kuwafanya wafanye wanavyotaka.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 12 limeendelea na jitihada ambayo ni sehemu ya kazi yake kuhakikisha kwamba linashirikiana na vyombo vingine vya dola kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa sababu inatambua kwamba Januari huwa kuna tabia ya watu kudai kwamba Januari huwa ni ngumu, kwa hiyo baadhi yao kujikita katika vitendo vya kufanya uhalifu. Kwa kutambua swala hilo, jeshi hili limekuwa na operesheni kali dhidi ya watu wanaopanga njama, lakini wale wanaofanya vitendo vya kihalifu kuhakikisha kwamba wanakamatwa lakini pia wanaingizwa katika mifumo ya kisheria ili haki iweze kutendeka. Katika operesheni hiyo watuhumiwa mbalimbali 91 wa makosa yanayohusiana na wizi wa magari, lakini makosa ya wizi, yani unyang'anyi wa kutumia nguvu pikipiki, lakini makosa yanayohusiana na masuala ya kusafirisha, lakini kuuza madawa ya kulevya, lakini pia watu wanaojifanya ni maofisa wa serikali, matapeli, baadhi yao kujifanya ni maofisa wa usalama wa taifa, pia wamekamatwa. Katika operesheni hiyo pikipiki zaidi ya 12 ambazo zilihusishwa na watuhumiwa wa unyang'anyi wa kutumia nguvu, kujifanya wanakodi pikipiki na kuwapeleka maeneo ambayo yako mbali na watu na baadaye kuwageuka, yani abiria kugeuka kuwa mhalifu, wamekamatwa na pikipiki 12 zimepatikana. Lakini pia matapeli ambao wanapita kwenye ofisi mbalimbali kujifanya wao ni maofisa wa usalama, wakiwatapeli baadhi ya watu kwamba wanaweza kuwafanyia mipango mbalimbali ya kiofisi, lakini kuwachukulia pesa. Kinara wao mmoja amekamatwa, na yeye tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika kumfikisha mahakamani. Lakini wezi ambao wanaingia kwenye maduka, baadhi yao wakiwa wameajiriwa na kuwa waaminifu, lakini baadaye kugeuka kuwa wezi, wamekamatwa. Yupo mtuhumiwa mmoja amekamatwa maeneo ya Tuangoma, lakini ameiba kwenye maduka hapa mjini zaidi ya shilingi milioni 9, lakini pia dola 1,000 pamoja na vifaa mbalimbali zikiwemo simu mbalimbali za dukani. Naye amekamatwa, na yeye tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika ili kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani. Mali mbalimbali za nyumbani yakiwemo majenereta, lakini redio, television ambavyo ni sehemu ya vitu vilivyopatikana katika operesheni hii vimepatikana na vyenyewe ni sehemu ya vielelezo ambavyo vitatumika mahakamani ili kuwaunganisha watuhumiwa hawa na makosa walioyatenda. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwamba halitasita kutumia mifumo yake ya kiutendaji ya kufuatilia kwa siri, lakini kushirikiana na wananchi wema kuhakikishwa kwamba watuhumiwa wanaopanga njama ya kufanya vitendo mbalimbali vya kihalifu wanakamatwa kabla hawajatenda vitendo vile, lakini kama ikitokea bahati mbaya wametenda vitendo vile, haupiti muda mrefu wanakamatwa na wanahojiwa kwa kina ili kuhakikisha kwamba mali walizoziiba hawafaidiki nazo, zinapatikana na zinatumika mahakamani kama vielelezo. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba ni hatari sana, narudia, ni hatari sana kuielekeza akili yako katika mfumo wa vitendo vya kihalifu, vikiwemo vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha au unyang'anyi wa kutumia nguvu, au kufanya vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba, au vitendo vingine vyovyote ambavyo ni kinyume cha sheria, kwa sababu jeshi kama taasisi iliyopewa nguvu za kisheria kuhakikisha inazuia vitendo hivyo, ikibaini haitasita kumfuata mtu yoyote, kumkamata na kumwingiza kwenye mfumo wa kisheria ili haki iweze kutendeka. Natoa wito wananchi wema waendelee kutupa ushirikiano ili Dar es Salaam iendelee kuwa salama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.